Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Miongoni mwa visa vizuri kabisa ambavyo nimevipenda na vina mazingatio makubwa kabisa ni yule kijana ambaye aliambiwa na wazazi wake, tumekupatia mke wa kumuoa. Basi kijana akawaomba wazazi wake, ningependa kumuona huyo binti kabla ya kumuoa, nadhara sharia, ile mtazamo wa kisheria, nione nitampenda simpendi au mashabaha dhalik. Basi wakampeleka kwenda kumuona. Alipofika kule, yule binti akamuuliza kijana, umehifadhi chochote katika Qur'ani? Akasema naam, nimehifadhi baadhi ya sura za kusomea za kuzisoma wakati wa kusali. Kijana vile vile akapata ufadhili wa kumuuliza swali hilo hilo yule binti, akamwambia, na wewe umehifadhi nini? Yule binti akasema, nimehifadhi juzu amma kamili. Subhanallah. Basi wakakubaliana, akamuoa. Na walipoingia katika ndoa, yule binti akamwambia, unaonaje tuanze tuweke plani ya kuhifadhi Qur'ani kamili mimi na wewe? Basi almuhimu wakajipanga vizuri hadi akahakikisha kwamba wote wawili wamehifadhi Qur'ani. Kijana amehifadhi Qur'ani na vile vile binti amehifadhi Qur'ani au mke amehifadhi Qur'ani kamili. Sasa siku hiyo kijana amekwenda kuwatembelea wazazi wa binti kama ziara za kawaida, ndio wamehitimisha wamehifadhi Qur'ani kamili. Anakwenda anajisifu mbele ya nani? Mbele ya mzazi wa binti, anamwambia, nimemtoa binti yako hapa nyumbani akiwa amehifadhi juzu amma, lakini nimekurudishia amehifadhi msahafu kamili. Akashangaa yule mzazi kwa maneno ya huyu jamaa, kwa sababu anajua binti yake amehifadhi Qur'ani miaka mingi kabla hajaolewa. Kumbe ilikuwa ni plani tu ya binti kwamba amwache mume wake vile vile ahifadhi Qur'ani, akiwa yeye amehifadhi Qur'ani kamili kabla ya kuolewa kwa miaka. Ina maana mzazi wake alimlea na akamhifadhisha Qur'ani kabla ya muda alipokuwa mtoto mdogo kabisa. Hii inaonyesha hikma baligha, hikma kubwa kabisa ambayo aliyetumia binti huyu kumwacha mume wake ahifadhi Qur'ani. Wataawanu 'alal birri wattaqwa, Allah anasema na saidianeni katika wema na ucha Mungu. Subhanallah, sijui faida zipi ambazo unazipata mpendwa mtazamaji kupitia kisa hiki, na hikma ipi ambayo unahisi ameitumia huyu binti katika kumwacha mume wake ahifadhi Qur'ani. Hikma ni kitu kikubwa sana. Mkono kwa mkono hadi peponi. Jazakumullahu khair.